Kwa majina naitwa Edwin Mhede, ni afisa mtendaji mkuu wa wakala wa mabasi yaendayo haraka hapa mkoani Dar es Salaam, yani DART. Kwa leo nilikuja kama msemaji au mnenaji mkuu kwenye kipindi hiki cha asubuhi ambacho chuo chetu cha elimu ya biashara CBE walikuwa wamekiratibu wakiitisha waajiri CEOs kutoka sekta binafsi pamoja na sekta ya umma, lakini pia wamealikwa pia jamii yenyewe ya wana CBE kwa ajili ya kujifunza au kujadili jinsi ambavyo mifumo ya elimu inavyoweza au ambavyo imewianishwa na mahitaji ya soko. Kwa kifupi, kitu ambacho tumeangalia ni kwamba kama taifa tunahitaji ili kwamba uchumi uweze kukua na maendeleo yapatikane kwa misingi endelevu, lazima mahitaji ya soko la ajira au mahitaji ya soko ya sekta, whether ni biashara, viwanda, kilimo, banking na vitu vya namna hiyo, na uzalishaji wa wataalam kutoka kwenye vyuo vyetu uendane sawa. Lakini kwa sasa tuna changamoto hiyo. Mathalani tunahitaji kuwa na sio chini ya wahandisi wa viwanda, wahandisi kwenye sekta ya ujenzi wapatao 14,000. Ndio mahitaji yaliyopo sasa hivi. Lakini ukienda sasa sokoni, wahandisi ambao wapo kwenye sekta hizo wanapungua zaidi ya mara 4. Wapo undersupplied, hawapo kwenye kiasi ambacho kinahitajika. Tafsiri yake ni nini? Kwamba sasa sekta hizi, hii sekta ya viwanda ambayo ndiyo sekta kiongozi kuelekea uchumi wa kati ambao tumefikia, lakini tunaendelea ku-challenge ufike mbali zaidi, kunaweza kuwa kuna shida ya kutokufika kwa kasi, kwa sababu watu ambao wanapaswa kutafsiri sasa kivitendo, wanaotakiwa kusanifu bidhaa, wanaotakiwa kuimarisha ubora wa bidhaa, wanaweza wakawa hawapo kwa kiasi ambacho kinahitajika kwenye soko letu. Lakini tumeangalia pia kwamba ukiachia hizi skills au study za kazi ambazo mtahiniwa anazihitaji, tumeona kwamba kuna mahitaji ya stadi nyingine, mojawapo ikiwa ni uwezo wa kuandika na uwezo wa kuongea, yani kwa maana communication skills. Changamoto hiyo bado ipo. Tuna changamoto ya maadili, hiyo nayo inatamkwa kwamba ni mojawapo, hususani ile shauku, ule mtazamo, ule utayari wa watu kupenda kufanya kazi na hata kuzidi viwango, kufanya kazi zinazoonekana. Work attitude yetu bado ina changamoto. Bahati mbaya, hizi skills ambazo ni soft skills tumeona kwamba hazitoki kwenye vyuo, hizi zinatoka nje ya vyuo, iwe ni mahala pa mafunzo kwa maana ya hizo training programs, internship au apprenticeship, au kwa Kiswahili ni ugenzi, unagenzi unaitwa. Tumeona kwamba hizi zitasaidia angalau kuweza kuongeza zile skills ambazo zitamfanya mtu aweze kuajiriwa zaidi. Lakini tumeenda kuangalia msingi wa vyuo vyenye sura ya CBE. Kwa mujibu wa sheria ambayo imeanzisha CBE, malengo yake makubwa ilikuwa ni kuzalisha wataalamu kwenye kada ya kati ya usimamizi wa biashara na viwanda. Ndio lengo kubwa ambalo lilipelekea chuo kuanzishwa mwaka 1965. Na tunashukuru tumeona kwamba hata marekebisho ya sheria yaliyofanyika mwaka 2020 yameendelea kusisitiza na sasa yameendelea kuimarisha zaidi kwa kutaka kwamba chuo kizalishe watu ambao wataenda kujiajiri. Sasa tumeona ili wajiajiri kiukweli haihitajiki tu skills peke yake. Huo ni mtaji wa kwanza. Lakini mtaji wa pili, mtaji wa kifedha, na uzuri tulikuwa na sekta za benki hapa. Kwa hiyo benki nao wataenda waangalie wao wanahusika wapi, ili kwamba ukishirikishana sasa uzalishaji kutoka kwenye vyuo vyetu, lakini pia watoa huduma wengine kama sekta za kibenki wakiwa tayari wakiungana kwa pamoja, hii njia itapelekea ajira kuzalishwa kutokana na hawa ambao wanazalishwa kutoka kwenye elimu. Lakini mwisho, sio kwa umuhimu, tumeona kwamba mafunzo kwa watahiniwa, mafunzo kwa graduates mahala pa kazi ni ya muhimu, yanawaongezea ujasiri, Yanawafanya wafahamu zaidi sasa kutoka kwenye nadharia kwenda kwenye utendaji. Tunaamini haya yote kwa sababu yanapata support ya serikali. Ipo sera kabisa na serikali ipo tayari kuweza kulipush hilo mbele. Tunaamini maboresho hata yanapoendelea kufanyika tutakuwa na watu ambao kweli wanaweza kufanya kazi mahala pa kazi na sio kuwa na vyeti tu peke yake.
Leo tulikuwa na kitu kinaitwa kwa Kiingereza CEO breakfast, yaani ni kifungua kinywa na wakuu wa mataasisi mbalimbali, na zaidi ilikuwa tumetaka tuwape programu zetu ambayo inaitwa kwa Kiingereza apprenticeship au kwa Kiswahili ni wanagenzi, kwamba ni programu mpya ambayo tunaianza, ambayo mwanafunzi anayesoma CBE atasoma nusu ya muda chuoni na nusu ya muda atakuwa ni kazini. Hii itasaidia kwa sababu kuna kitu kinachoitwa skill mismatch. Tumeambiwa kwamba taasisi za elimu ya juu tunatoa elimu, lakini wahitimu wetu hawana zile sifa ama vigezo vya kazi, kwamba kuna ombwe katika kazi la ujuzi ya utendaji wa kazi. Kwa hiyo sasa hii program itasaidia kwamba huyu mwanafunzi nusu ya muda yuko kwa mwajiri na nusu ya muda yuko masomoni. Kwa hiyo kazini kule akiwepo anapata hands on skills, anapata ule ujuzi moja kwa moja kutoka kwa mwajiri, na akiwa chuoni anapata ile elimu inayohitajika kwa ajili ya ujuzi huo. Kwa hiyo maanake akitoka hapo ana ujuzi wa kuweza kujiajiri ama kuajiri wengine, lakini pia kuajiriwa, lakini pia ana elimu ya kutosha. Kwa hiyo tunashukuru kwamba wakuu wengi wa taasisi walikuwepo, tunawashukuru kwamba wengi wa waajiri walikuwepo, tunamshukuru Mungu kwamba mwitikio ulikuwa ni mzuri sana.
Nia kubwa ilikuwa ni kuzungumzia programu zinazotolewa na chuo, lakini kuona ni kwa namna gani programu zile zinakidhi mahitaji ya soko la ajira, lakini pia kuwaandaa wale wahitimu kuweza kujiajiri wenyewe. Kwa walikuwa wanaangalia mahitaji ya soko ni nini na kile ambacho wanakitoa na kuchukua maoni yetu kama wadau na kama watu ambao tuko katika soko la ajira. Na umekuwa ni mkutano mzuri sana. Tumewapa mawazo na kuonyesha kwamba ni vizuri wahitimu wetu waweze kuandaliwa, wapewe ujuzi wa darasani lakini pia mafunzo kwa vitendo. Na tumeona wana program nzuri wanaenda kuianzisha ya wanagenzi, ambapo wanafunzi watapata muda wa kujifunza darasani, kupata ujuzi, lakini pia kwenda kuona katika industry, katika sehemu za kazi, ujuzi huo unawezaje kutumika katika kufanya shughuli za uzalishaji mali. Kwa upande wa Mamlaka ya Elimu Tanzania tayari tumekuwa tukishiriki katika kutoa nafasi kwa wanafunzi wahitimu katika kupata nafasi ya kufanya mafunzo ya vitendo katika idara zetu mbalimbali, hasa katika idara zinazosimamia miradi. Tunao mfuko wa kuendeleza ujuzi na mfuko wa elimu, lakini pia katika idara ya fedha na uhasibu, lakini tuna idara nyingine ya ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi. Tumekuwa tukitoa nafasi hizo hata pia katika ukaguzi wa ndani na nafasi zingine. Kwa hiyo tuko tayari kushirikiana na CBE na pamoja na vyuo vingine kuendelea kuwapa wanafunzi nafasi za kujifunza kazini.